Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Wasafi. Wasafi hawashindwi jambo bwana. Wameamua kumleta Paula pamoja na Kajala Masanja kwenye hili sakata la Majani kusema kwamba bwana, record label ya Wasafi inanyonya wasanii wake. Inanyonya wasanii wake, haina fair play. Wasafi wanachukua asilimia kubwa kuliko msanii ambaye amefanya kazi nyingi. Utakuta msanii anafanya show kubwa, Wasafi inachukua asilimia kubwa kuliko yeye. Msanii anatoa nyimbo inakuwa kubwa, Wasafi wanachukua asilimia kubwa kuliko msanii. Utakuta msanii anafanya vitu vingi sana, matangazo manini, ma endorsement, lakini wao wanachukua asilimia kubwa kuliko msanii. Kwa sasa Wasafi wakawa kama wamemind hivi, na sasa hivi bwana wameamua kuwaleta Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala Masanja kwenye hili sakata. So baada ya kuwa Majani amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo jamani, nyie mnataka amchukie Harmonize wakati ndio anayemlelea mtoto wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo maana mwanaye Paula hamtambui. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba wacha kujishushia heshima we mzee. Anasema angaika kwanza kuhendo familia yako. Anasema familia yake inatumika for publicity, alafu hataki alafu anatafuta kiki kwingine. Anasema kwamba sipendi hii njia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema wivu tu huo, unashindwa kuhangaika na familia yako. Kajala na Harmonize, anasema kwamba Kajala na Paula wako wanachezewa huko na Harmonize, unakuja kuleta mambo ya kitoto huku. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mpuuzi mdogo huyu. Anasema kwamba ndo maana mtoto wake anapitiwa na wadogo, anapitiwa na watoto wadogo. Eti je, yeye hivyo adidimizwe? Jamani. Eti ndo maana mtoto wake anapitiwa na watoto wadogo. Yaani maana yake Paula anapitiwa na wakina Rayvanny, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ndo maana mkewe katoka au? Eti ndo maana mkewe katoka. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wale wanachokijua ni kudidimiza wasanii na kuharibu watoto. Haya bwana. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba naona uzee unamwijia vibaya huyo mzee. Anashindwa kudili na familia yake, anaanza kudili na record label za watu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Rapcha uko wapi? Rapcha uko wapi? Inaonekana Rapcha sasa hivi ni bilionea maana hadidimizwi. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamaa bangi nyingi. Anasema demu wake na mwanae wanatoka na kibonge. Hapo lakini ameandika matusi, lakini kwa kifupi tunasema wanatoka wote na kibonge, na yeye anakuja na hoja za kishamba hapa. Huyu mwingine akaja akasema maisha ameshaanza kumpiga huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kamnunulie kwanza mwanae hata keki ya birthday. Sio kwamba sio hela hadi tolewe kwa mzee Small. Kwamba kamnunulie mwanae keki ya birthday, sio mpaka pesa itoke kwa mzee Small. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasahau wanavyogharamiwa promo pamoja na kuishi kistar. Mbosso ni msanii namba 6 kwa ubora. Unadhani ni kipaji chake au ni promo? Unakuwa gharama zake. Okay, sijui ameandika manini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ukweli unaouma aisee, lakini na mimi nikupe ukweli PFUNK Majani. Nenda kangaike na Kajala huko maana anateseka kurisha tumbo lake. Aisee. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kila kampuni na utawala wake Majani. Anasema zama hizi za muziki ni zama hizi ni muziki ni biashara. Na biashara ni faida. Kwa sababu kwamba unajua mimi kuna kitu huwa sikielewi. Wasanii wanakandamizwa, wasanii wanakandamizwa Wasafi sawa.
Tuwakubalie. Lebo gani imetoa wasanii kama Rayvanny na Harmonize Tanzania? Anasema wawe wanatupa na mifano. Hawa watu kama PFUNK Majani wamepewa heshima ila wanajishushia heshima yao wenyewe. Yaani msanii kama Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Zuchu, Lavalava ndo wanadidimizwa kweli. Msanii kukandamizwa ni kufanya show Katari, England, Dubai, kuchukua tuzo kwamba msanii wanakandamizwa. Wasanii wanadidimizwa ni kufanya show Katari, England, Dubai, kuchukua tuzo za BET, kufikisha mastreams makubwa. Anasema kwamba huko ndo kugandamizwa. Oh my God. Anasema kwamba hebu angalia, ila ukiangalia kama mtu kama MB Dogg, Bob Junior, Dogo Janja, Baraka the Prince, Samiri, Sisa Madini, anasema Richo, huyu Ruby na wasanii kibao wenyewe hawajadidimizwa na ndo wapo hadi asivyo on top, au sio? Anasema hawa wazee bwana sometimes wapimwa kile. Mwingine akaja akasema umeongea point sana ise. Alafu kuna hao kina Rapture ndo hawajadidimizwa, ndo tangu aanze kuimba hamna hata video iliyofikisha milioni 10. Mwingine akaja akasema true fact kabisa. Anasema kwamba wamwache Simba, hii ni nguvu wameweka. Anasema kwamba so lazima apate mapato. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama wangekandamizwa wasanii, je, kina Kajala Masanja angeolewa na Harmonize? Angemfahamu Harmonize? Mtoto wako angemtamani Harmonize? Jamani, acha nikomee hapo hapo. So kama eti kama wasanii wanakandamizwa, je, kina Kajala Masanja wangeolewa na kina Harmonize? Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.